Mzize Clement. Mzize! Attention please.
26 kiungo wetu Alassane Kante atarejea dimbani kama kawaida baada ya kukosekana katika mchezo uliopita kutokana na majeraha ambayo aliyapata siku chache kabla ya timu kuelekea Eswatini. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na furaha iliyojitosheleza kwa sababu kikosi chetu kinazidi kuimarika, wachezaji wetu wanazidi kurejea kwenye mapambano. Wapinzani wetu Nsingizini wanatarajiwa kuwasili hapa nchini siku ya Ijumaa. Bado hatujapata muda gani watawasili, lakini watakuja hapa nchini siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuja kushiriki katika mchezo huo. Waamuzi watakaochezesha mchezo wetu wote wanatoka Nigeria. Mwamuzi wa katikati anaitwa Grema Mohamed kutoka Nigeria, akisaidiwa na Tejir Basmat kutoka Nigeria. Msaidizi namba 2 atakuwa ni Emmanuel Omala vile vile kutoka Nigeria, na fourth official atakuwa ni Abusalam Abiola kutoka Nigeria. Kuelekea katika mchezo huu tumeweka viingilio vya kitajiri sana kwa sababu hii ni mechi ya kistarehe, hii ni mechi ya furaha, hii ni mechi kubwa, ni mechi ya kitajiri, ni mechi ya kifahari, ni mechi babu kubwa kwa wanasimba. Viingilio vyetu mzunguko ni shilingi 250,000, sijakosea. Mzunguko ni shilingi 250,000. Simba ya Pantev lazima uweke kiingilio cha kutisha. Viingilio katika mchezo wetu huu amwamini kama tunaweza tukaweka kiingilio cha shilingi 200,000 na nusu. Shabiki wa Simba wanaweza. Na hii mechi ni tofauti na mechi ambayo wanakwenda kucheza wengine. Hii ni mechi ambayo unajifaharisha shabiki wa Simba. Hii ni mechi ambayo unaenda ukiwa una enjoy, unaenda ukiwa unafurahi, unaenda ukiwa unajiamini. Sasa kwa nini usilipe shilingi 250,000 kwenda kukaa mzunguko? Viingilio katika mchezo wetu huu shilingi 250,000 Tanzanite, ambayo hii atakayelipa shilingi 250,000 atapatiwa car gate pass, jezi moja ya chaguo lake pamoja na tiketi ya VVIP ambayo itamwezesha kukaa kwenye daraja la juu kabisa la uwanja Benjamin Mkapa, pamoja na vyakula na vinywaji kede kede kwa muda wote wa dakika 90. Mtu yoyote ambaye anahitaji kuingia kifahari siku hiyo uwanjani, kuingia na gari lake uwanjani, basi anatakiwa kulipa shilingi 250,000. Tutampatia zawadi ya jezi ya kuscan, tutampatia chakula, vinywaji na atakaa eneo la VVIP kumwangalia mnyama anafuzu kwa mara ya 7 hatua ya makundi ya michuano ya Afrika. Shilingi 150,000 hii ni kwa platinum, ambapo hii platinum shabiki atakayelipa 150,000 kwanza ataondokea hotelini, kwenye hoteli ya nyota 5 ya hapa Dar es Salaam, atapelekwa mpaka uwanjani na king'ora akiwa kwenye basi safi lenye klasi ya hali ya juu. Ataondoka pale, watapelekwa mpaka uwanjani, wataangalia mechi. Akiwa uwanjani kunakuwa kuna siti zao maalum za kiplatinum, wanapata vyakula, wanapata vinywaji, wanaenjoy, wanafurahia kweli kweli. Mechi ikimalizika wanarudi kwenye mabasi yao mdogo mdogo, Wanarudi mpaka hotelini, wanachukua magari yao, wanaondoka nyumbani, mnyama akiwa ameshafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Atakayelipa shilingi 150,000 atapatiwa usafiri wa kwenda na kurudi uwanjani, atapatiwa escort ya polisi, atapatiwa jezi ya chaguo lake kutoka Jeruti na atapata vyakula na vinywaji anapokuwa uwanjani kwa shilingi 150,000 pekee. VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPB itakuwa ni shilingi 20,000. VIPC itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Mechi yenye hadhi kubwa kama hii, mechi yenye thamani kubwa kama hii, shilingi 5,000 ni fedha ndogo kweli kweli. Kwenda kuiona Simba hii ndugu zanguni kwa shilingi 5,000 ni hela ndogo kweli kweli, ni kuidhulumu na Simba yenyewe. Kwenda kumuona Kibu kwa shilingi 5,000 ni kuidhulumu na Simba yenyewe. Lakini tunafanya hivyo ili kila mwana Simba aweze kumudu na tupate wanasimba wengi katika mchezo huu. Lakini kwa hadhi ya timu yetu hivi sasa, kwa thamani ya timu yetu hivi sasa, kwa ubora wa timu yetu hivi sasa, ndugu zanguni, kiingilio cha chini kabisa kwenye mchezo huu isingepungua 400,000. Lakini kwa sababu tunataka kila mtu ale mema ya Simba, ndio maana tumeweka kiingilio cha chini kabisa shilingi 5,000. Ndugu zanguni wana Simba, mchezo huu kwetu ni mchezo wa maana kweli kweli. Kwetu ni mchezo muhimu kweli kweli. Kwetu ni mchezo wenye thamani kubwa kweli kweli. Ni mchezo ambao unakwenda kuandika historia nyingine ya kupendeza ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao unakwenda kutu elevate, inakwenda kutupeleka juu zaidi mawinguni kwenye kiwango cha ubora barani Afrika. Tunakuwa ni katika miongoni mwa timu chache Afrika ambazo zina uhakika wa kufuzu back to back na kwenda hatua ya makundi. Afrika hii timu zenye uhakika wa kucheza back to back hatua ya makundi kwa kipindi cha miaka 7 mtawalia ni timu mbili pekee, ni Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Watatu wanaoongezeka hapo ni Simba Sports Club, na sisi tumeingia kwenye huo mkumbo wa kuwa na uhakika wa kucheza hatua ya makundi kila mwaka. Sasa hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo inakwenda kutuongezea thamani kubwa kwenye klabu yetu, na ndio maana mwana Simba hautakiwi kwa namna yeyote ile kubaki nyumbani siku hiyo, na mwana Simba asitokee akaidharau hii mechi kwamba tumeshafuzu, tumeingia, tumeshinda goli 3. Sasa nikawa na melemeta sana. Jamani, assalamu alaikum. Habari za mchana huu ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchana wa leo kukutana hapa katika makao makuu ya Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa ajili ya kuzungumza. Labda kama una gundi ndio uweke hapa uigundishe. Tunao furaha kubwa mchana huu wa leo kukutana hapa katika makao makuu ya Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa ajili ya kuzungumza nanyi ndugu zetu waandishi wa habari na kuzungumza na wana Simba Sports kuelekea mechi yetu ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Lakini inawezekana ninyi pamoja na wengine wamekuwa na maswali, imekuwaje mkutano wa wanahabari na Simba Sports Club Ukafanyike kwenye makao makuu ya shirikisho la kandanda nchini Tanzania. Hii ni sehemu mojawapo ya kuonesha heshima yetu kwa mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania, mafanikio tunaojivunia Simba Sports kwenye michuano ya kimataifa imetokana na uimara na uthabiti wa mamlaka ya mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Tangu TFF imeanza kuongozwa na Wallace Karia, Simba Sports Club tumepata mafanikio makubwa kweli kweli. Tumekuwa na uhakika wa kwenda hatua ya makundi kila mwaka katika kipindi cha takriban miaka 7 ya utawala wake. Simba Sports Club tumekuwa na uhakika huo wa kufuzu na kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kuja kufanyia mkutano hapa ni sehemu ya appreciation yetu wana Simba kwa kazi kubwa ambayo TFF wameifanya, na kazi kubwa hiyo imeleta matunda chanya Simba Sports Club. Tangu Pantev amekuja Simba Sports Club hajawahi kukutana uso kwa macho na wana Simba. Sasa kesho tarehe 26 ni siku ya kwenda kumkaribisha Dimitar Pantev, aione Simba Sports ikoje na aione Tanzania ikoje na aione Dar es Salaam inafananaje. Na wenye kufanya jukumu hili ni sisi wana Simba. Kimsingi ni kwamba tarehe 26 itakuwa ni Simba Day ya meneja mkuu Dimitar Pantev, kwa sababu Dimitar Pantev Simba Day hakuwepo, hajaipata ile ladha ya wanasimba. Tarehe 26 sasa anakwenda kuipata ladha ya wanasimba. Wanasimba tunawajibika kuja kwa wingi kuja kumkaribisha meneja wetu. Lakini tulikuwa tukipiga kelele hapa, Simba yetu hatuielewi, inacheza mpira ambao hatuufahamu, inacheza mpira ambao hatuujui, na ndio maana wengi wetu tukawa tumekata tamaa ya kwenda uwanjani. Sasa Simba yetu imerejea, Simba ya hatari imerejea, Simba yenye kasi imerejea, Simba ya kutisha imerejea, Simba ya pasi nyingi imerejea, Simba ya kushambulia muda wote imerejea, Simba ya wachezaji wasiochoka imerejea, Simba ya kukaba kama unakaba mwizi imerejea. Simba yetu imerejea kwenye kilele cha ubora. Unabaki nyumbani kufanya nini mwana Simba? Kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani kuja kuiona kwa macho namna ambavyo Simba yetu imebadilika msimu huu. Na haya sio maneno ya kuzungumza kutoka usingizini. Haya ni maneno ambayo tunazungumza, tumeiona Simba ikicheza. Na pale Simba imecheza, lakini haikucheza kwa kujitanua sana, kwa sababu mwalimu alisema uwanja ule ni mdogo. Uwanja ule tuliochezea mechi wa Samuholo ni mdogo. Kwa mwalimu alishindwa kuonesha vitu vyake vya kutosha. Sasa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao mwalimu anakwenda kujitanua, anakwenda kujiagalula, anakwenda kujiachia, vijana wanakwenda kukimbia mwanzo mwisho. Ukikaa nyumbani siku hiyo unaidhulumu nafsi yako mwenyewe mwana Simba. Njoo Benjamin Mkapa uione Simba ikifanya balaa zito, uione Simba tuliokuwa tunaitaka, Simba yetu imerejea. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kila sababu ya kuonesha tofauti ya sisi na wengine. Sisi ndiyo timu pekee ambayo imepata ushindi ugenini kwenye michuano hii ya kimataifa kwa timu za hapa Tanzania. Usijisumbue kunitajia na hiyo nyingine. Zanzibar sio ugenini. Kwa hiyo ninajua ninachokisema. Sisi ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imepata ushindi ugenini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hii tunu tuliyobarikiwa, na tuna kila sababu ya kutamba tunavyoweza kutamba, kwa sababu sio kazi nyepesi hata kidogo kumtandika bingwa wa taifa gumu la soka kama Eswatini mabao 3-0. Kwa hiyo tunaposema tunalazimika kwenda uwanjani, tunakwenda uwanjani kuonesha kwamba sisi ni tofauti na watu wengine.
Na kila mwana Simba anawajibika kulipa kiingilio chake cha kuingia uwanjani. Nimeona timu nyingine zimeanza kuombana ombana mechi zao waende bure. Ndugu zangu ni wana Simba, sisi sio watu wa viwango hivyo. Washapiga hesabu zao, wameona ya kwamba hii mechi watu hawatokuja uwanjani. Wameanza kampeni watu waende bure. Sasa Simba Sports Club, pamoja na kwamba tumeshashinda mabao matatu, twendeni tukawaoneshe watu kwamba sisi katika mazingira yoyote yale tunakwenda kuisapoti Simba yetu. Mwaka jana Simba tumecheza mechi na Al Masry, tukapasuka goli hizo goli 2-2. Tulivyorudi hapa Dar es Salaam hatukusema watu waingie bure kwa sababu mechi inahitaji mashabiki. Tukaweka viingilio na mashabiki wakaja uwanjani kama kawaida. Hiyo ndiyo hadhi na sifa ya timu kubwa, na hiyo ndiyo hadhi na heshima ya mashabiki wakubwa. Na heshima na hadhi ya mashabiki wakubwa haichagui mechi. Kwa hiyo mechi hii tunatakiwa kwenda uwanjani kwa wingi wetu ule ule, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwetu una thamani kubwa kweli kweli. Ndugu zanguni, niruhusu nimalizie kwa kusema ya kwamba
Mzize Clement, Mzize! Attention please.